Mtazamaji wa TBC1, karibu katika PAMBE, na kama ilivyo kawaida yetu tunakuletea masuala yanayohusiana na mitindo, mavazi, urembo, utanashati, na leo tunajikita zaidi kwenye utanashati ambapo tutaangalia vazi la aina ya kaunda suti. Mimi najua kaunda suti kwa kuiona, lakini leo tutaingia kwa undani zaidi tukiwa na mtaalamu wa kaunda suti, au mimi namuita engineer wa kaunda suti ambaye anaitwa Mr. Pop Fashion kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Karibu katika PAMBE, jina langu naitwa Margaret Gedi. Mr. Pop, jina la kutafutia ugali, watu wanakujua kama Mr.
Yes.
Pop, lakini Watanzania wangependa kujua Mr. Pop ni nani hasa?
Yeah, in short mimi naitwa Jose Ngowi. Hilo ndo jina ambalo lipo kwenye nani, lakini ukija kwenye masuala ya kutafutia ugali kama ulivyosema, mimi naitwa Jose Pop au Mr. Pop. Mimi natokea kampuni iliyoko Sinza Kumekucha, inaitwa Pop Fashion au almaarufu kama Mr. Pop, Mr. POP.
Katika vitu ambavyo nimeona ni tuseme ni kama highlight na vitu ambavyo wewe umejikita zaidi kutengeneza ni kaunda suti. Kaunda suti ni nini hasa?
Labda nielezee kwa ufupi. Kaunda suti ni vazi la pili kwa ukubwa baada ya suti kwa wanaume na kwa rika zote na kwa jinsia zote, especially kwa wanawake na wanaume. Kaunda suti ni vazi ambalo limekuwa derived kutoka huko nje, sio Afrika.
Yeah, kumbe limetokea nje.
Ni nje. Yes, limetokea Ufaransa, limetokea China na Uhindini. Of course limeitwa safari suti kutokana na
Kwa hiyo sio kaunda, lakini kwa huko linapojulikana.
nitakuja kuelezea maana kaunda imetokea wapi, limetoholewa wapi hilo neno kaunda. Safari suti imevaliwa zamani sana na tuseme watu wana safari, watu ambao walikuwa wanasafiri sana sana sana, ndio ikaitwa.
Lakini safari, kumbuka, bado ni jina la Kiswahili, ni neno la Kiswahili
Ni neno la Kiswahili, lakini ni neno ambalo liko universal, yani ni neno ambalo linatumika hata kwenye lugha zote duniani.
duniani.
Yes. Ndio maana hata ukiandika safari suti inakuja kwa Kiingereza, inakuja kwa Kiswahili vile vile. Yes. Hasa lilivyotokea huko likasambaa kwenye Asia, China, kwa sababu yule nani rais wa China alikuwa anapenda sana kuvaa hivyo. Yule anaitwa sijui nani, Mao Zedong, kitu kama hicho. Sasa limeingiaje Afrika? Baadhi ya marais, baadhi ya viongozi wa Afrika walivyoenda kwenye mikutano huko wakaona wenzetu wanavaa hivi. Kwa hiyo na wao wakatoa kule wakalileta Afrika, especially Nyerere na Kenneth Kaunda.
Kaunda,
Yes, Kenneth Kaunda alikuwa Zambia, yes, Zambia.
Zambia.
Kwa hiyo walivyoanza kuvaa, Nyerere alikuwa anavaa kaunda suti au safari suti, lakini ilikuwa collarless, haina kola. Umeona, na the same as kaunda, lakini ilikuwa ni mfumo ule old school, ulikuwa ni mfumo ule wa zamani zaidi, tofauti na sasa hivi.
Zamani.
Sasa lilivyokuja likaja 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 likaja, sasa walikuwa wanapendelea sana zaidi zaidi kuvaa viongozi tofauti na watu wa kawaida, na ndio maana kidogo likawa limechukuliwa kama ni la watu wa klasi fulani hivi, tofauti na haya mashati na suruali za kawaida, unaona, tofauti na nguo zingine. Sasa kaunda imetokaje? Kutoka safari kwenda kaunda?
Kaunda suit.
Imetokana na hilo jina la Kaunda kwa sababu Kaunda alipenda sana, alipendelea sana kuvaa hivyo.
Kenneth Kaunda mwenyewe.
Yes, Kenneth Kaunda mwenyewe, hata Nyerere. Sasa watu walivyoliona kutoka kwa Rais Kaunda alivyolitambulisha, sasa wakajua limetokana na yeye, ndio maana wakaita Kaunda suti. Yes.
Na kwa jinsi ambavyo umeelezea, nimesema kwamba watu wengi wanaona kwamba vazi la kaunda suti ni la watu wa hadhi fulani. Inaweza ikawa ni sababu ni kwamba vazi hili lina bei sana, au kutengeneza kwake kuna complications hapa na pale, kwamba ni kuna ugumu, ndio maana vazi hili likawa linaonekana kwamba lina watu wa hadhi fulani.
Inategemea tu na waanzilishi na lilikuwa linavaliwa zaidi kwa watu wa aina gani. Ndio maana watu wamelicategorize hivyo. It's the same as kwenye kanga. Kanga watu wanajua Ni limetokea, kanga imetokea pwani, si ndio? Lakini ndio ikasambaa ikaenda. Sasa watu wakawa wanatumia, kwa mfano huku kwetu sisi huku bara, Moshi, sio Arusha, Mbeya, watu wakivaa sana, ukiona watu wamevaa kanga maana kuna msiba au kuna vitu vingi nani, ndio limechukuliwa kitu kama hicho. Lakini ukija kwenye safari suti imeanzia kwenye klasi ya watu wa aina fulani hivi. Kwa mfano viongozi wa serikali, unaona wale wako kwenye nyadhifa, kwenye dhifa mbalimbali za serikali. Sana sana hata nilivyo baada ya miaka ya nyuma, miaka 80 kuja 90, wakaanza kuvaa watu fulani, watu wanaita watu wa upande wa pili, lakini ambao wanaita sana usalama. Kwa hiyo usalama walikuwa wanapenda sana kulivaa hilo. Kwa hiyo watu wakawa wanaliogopa kama vile wanaliogopa fulani hivi ile hiyo safari suti. Sasa baada ya kuja madesigner wengi na kuanza kulitohoa kutoka kule uzeeni, ukubwani, tukalileta kwa vijana.
Kwa vijana.
Watu wakaona, oh, kumbe hili ni la kwetu. Hakuna sheria yoyote inayotuzuia tushone au tuvae safari suti. Ndio hivyo.
Na ni kwa sababu gani kaunda suti imependelewa kuvaliwa na watu wa aina hiyo? Ni labda kwa sababu linaweza kuvaliwa sehemu yoyote au ni vipi? Yaani ni sababu gani hasa inafanya hivyo?
Ni kikubwa ni ile flexibility. Yaani kutokana na, unajua ni kama nilivyosema, kaunda ni vazi la pili kwa heshima, kwa hadhi baada ya suti ya kawaida. Umeona? Lakini sasa ukiangalia kwenye suti ya kawaida kuna some limitations, kuna vikwazo ambavyo mtu ukivaa hauko comfortable, ile comfortability inapungua tofauti na kaunda suti. Hasa kwenye kaunda suti zipo za aina mbili. Kuna kaunda shati alafu na kuna kaunda koti.
Okay.
Kuna tofauti yake na kuna heshima yake na kuna hadhi yake tofauti tofauti.
Unawezaje kutofautisha kati ya kaunda shati na kaunda koti?
Kwa mtu anayevaa, kwa mtu ambaye huvai, mtu wa kawaida wa mtaani, ni ngumu kujua, lakini kwa watu ambao wako kwenye industry ya fashion, kwa watu ambao wanaovaa nguo, kwa watu ambao ni madesigner, kwa watu ambao ni fashionista, wanaweza kujua. Hata mtu wa kawaida ambaye amezoea kuvaa na kukutana na watu kama hivi. Tunamshukuru Mungu sasa hivi fashion consultants wako wengi. Kwa hiyo wengi sasa hivi wa Tanzania sasa hivi wanaelekea kuelewa. Tofauti yake ni kubwa, sio ndogo. Tofauti yake ni kubwa kwenye cutting, inaanzia kwenye cutting. Ukija kwenye safari shati na safari koti, tunaangalia kwenye cutting. Safari koti inakatwa kama suti kabisa, kama koti ya kawaida. Unaona? Alafu na inakuwa na zile accessories, stuffs ambazo tunaweka kwenye suti, inakuwa yes, inakuwa kwenye safari koti.
Suti zinakuwepo.
Kwa maana inaweza inawekewa shoulder pad, inawekewa canvas, inawekewa silki, unaona? Kwa hiyo tofauti yake hivyo. Ukija kwenye safari shati ni kama shati la dukani tu, lakini lenye hadhi, lenye muonekano wa safari koti. Yaani hakuna tofauti yoyote, lakini kuna baadhi ya design, kwa mfano kwa mbele, safari shati inashindwa kubeba kwa sababu ya uzito. Kwa hiyo ndio maana huwa kuna baadhi ya design zinabaki kwenye safari koti tu na design zingine zinaingia kwenye safari shati.
Watu wanasema kwamba madesigner wengi au wabunifu wengi naweza kusema huwa wanasema kwamba mavazi haya ya kiofisi, kusema kiofisi au fomu, yanakuwa yana bei zaidi kama suti kwa sababu ya zile material ambazo mnatumia katika kutengeneza. Na kwenye kaunda suti kuna kitu kama hiko au inakuwa ni tofauti yenyewe?
Kunakuwa hakuna tofauti. Tofauti ni labda tu muundo wake tu. Lakini ukija kwenye bei tunachaji kulingana na material, upatikanaji wake na quality na bei. Suti hiyo hiyo au tuseme kitambaa hicho hicho ambacho kinatumika kutengenezea suti ya kawaida ndio hicho hicho ambacho tunatumia kutengeneza kaunda koti au kaunda shati. Tofauti yake ni muundo kama nilivyosema, na vitu ambavyo vinatumika tu ndio hicho.
Na katika muundo wa kutengeneza kaunda suti, ina process gani? Yani kuanzia inapoanza mpaka inapokuja kumalizika? Kwa sababu kwenye mavazi mengine tunajua unaanza sijui kupima, unakata, unahakikisha sijui bega liko sawa. Kwenye kaunda suti inakuwaje?
Inakuwa ni sawa kwa sababu mchakato, process ni zile zile za koti. Unapima kwanza. Kwanza unapokutana na mteja, kwa mfano hapa anapokuja ofisini kwa Mr. Pop, udaktari unakujaje? Unakuja kwa kumconsult mteja wako. Udaktari unakujaje? Unakuja kwa kumfanyia counseling mtu. Counseling, unajua mtu anaweza akaja na picha yake amecrop huko mtandaoni, mtu ana shape, ana kifua, yuko vizuri, yeye ana litumbo.
Si unaelewa? Yeye ana tumbo. Tofauti ya kifua, labda let's say kifua 40, tumbo 50. Yeye anataka avae kama, yani unajua wale wanaoshinda kwenye gym wanatengeneza body, wanatengeneza body.
Muda wote
Kwa hiyo akivaa suti inakaa maungoni vizuri. Sasa yeye anakuja na picha anasema nataka kitu kama hiki.
kama hivi.
Tayari hapo kuna kaugonjwa. Kwa hiyo ndio maana tunafanya counseling, tunafanya consultation. Ndio maana tunajiita madaktari wa fashion. Yes. Tukishamfanyia counseling au consulting, tukishamconsult yule mteja wetu, then tunaangalia alichonacho yeye, anaelewa amekuja na rangi gani. Je, hiyo kaunda anayotaka kushona, je, ni ya field zaidi au ni ya ofisini?
Zaidi.
Unaona? Kuna kaunda, kwa mfano kaunda shati. Unaposema field maana yake kule kwenye nginja nginja nyingi, si kwenye unaingia kwenye ile daladala, unaenda kwenye field, kwenye ma engineering huko.
Unatembea tembea nini?
Kaunda suti haifai. Kaunda suti ambayo ni koti, kaunda cutting za koti haifai.
Koti.
Kuna limitations ambazo zipo.
Na hiyo labda unaenda kwenye mikutano
Hii mikutano unaenda kusoma, labda unaenda kupropose kitu, unasimama mbele za watu. Yes, kaunda koti, cutting za koti ndio inayofaa zaidi. Ni mbadala wa suti. Of course, the same hadhi inakupa hadhi sawa na umevaa suti.
Suti.
Yes, sema tu tofauti yake ni ile comfortability iko juu tofauti na suti ya kawaida. Unaweza ukavaa kwa mfano ukienda ofisini. Kwa mfano mimi nilivyovaa hii ni kaunda suti cutting za koti. Sema tu ni short sleeve, ni mikono mifupi. Unaona hata cutting zake hapo huku kuna shoulder pad. Halafu hapa kuna canvas na silki. Sasa unaweza ukaenda ofisini kuanzia asubuhi mpaka jioni umevaa hivi tu na ukajisikia fresh.
Fresh.
Tofauti na suti ya kawaida. Suti ya kawaida unaweza ukavaa koti na shati ndani, unaona ni vitu vingi. Ukifika ofisini unavua ile koti unaweka kwenye tundika kwenye kiti chako. Unaona? Unaweza kusahau ukaenda lunch ukaacha koti ukawa tofauti. Kwa hiyo tayari inakuwa inatoa zile some nani zile compliments za suti, kwa sababu umeshavua koti umebaki na shati. Mtu akikutana naye kwa mara ya kwanza nje anaona umevaa tu kawaida, tofauti na kaunda suti. Kaunda suti kwanza ina draw attention kubwa sana.
Kila mtu atasema huyu mtu wa maana sana.
Iwe tu, yes, iwe tu imeshonwa, imekutana na mafundi wa ukweli. Sisi tumebobea kwenye safari suti. Tunajiita madokta kwa sababu tumefanya research. Tunafanya uchunguzi. Mimi wakati tunaanza hapa, kitu cha kwanza ambacho nilikuja nacho nilikama up na hicho na idea nikasema of course mafundi wengi huwa wanashona suti. Mtu yeyote anayekuja anaanza labda industry ya fashion, anaingia kwenye koti, tunataka fundi wa koti, nataka fundi wa koti kwa sababu ndio kitu kikubwa.
Ndio.
Wanashindwa kusahau kwamba wanasahau kwamba kuna vazi jingine kubwa zaidi ya hivyo ambalo linaweza likakuingizia maokoto ya kutosha kuliko koti.
Ya kutosha
Of course, yes, kuliko koti za kawaida.
kuliko suti. Na bei za kushona kaunda suti na kushona suti ile ya kawaida ambayo inakuwa ina koti zina utofautiana gani au zinashabiana kwa kiasi gani?
Tofauti, kuna utofauti kwa mtu. Kwa mfano ukishona koti au suti ya kawaida, bei inakuwa kidogo iko juu kwa sababu tayari process zake ni kubwa, unaona eh? Alafu ukija kwenye kaunda koti inaelekea ni sawa, bei quality na nani bei ni sawa, lakini kuna utofauti kidogo. Hata mtu kama mfanyakazi ambaye anafanya koti ya kawaida, ulipaji wake ni tofauti na safari koti, japokuwa zinalingana, zinaweza zikalingana, lakini ukija kwenye safari shati ni kama shati tu. Kwa hiyo inakuwa kawaida, kwa hiyo bei kidogo inakuwa iko chini kidogo.
Inakuwa tu ni kawaida, inakuwa chini. Kwenye suti huwa kuna vivalio. Watu wanavalia brooch, anakuwa anaweka brooch kwenye suti, lakini pia anaweza akaweka tai kwenye suti. Je, kaunda na yenyewe inakuwa ina vivalio? Unaweza ukavaa kaunda na tai?
Hauwezi, kwa sababu
Kwa nini? Kwa nini?
kwanza kaunda yenyewe tu ina vifungo kuanzia juu mpaka chini. Tai utaiwekaje? Ukiweka tai hapa sasa inakuwa haina, sio hadhi yake na wala sio sheria zake za kuvaa hivyo.
Haifai.
Unaona, unajua kila suti sometimes, kwa mfano kama suti, unapovaa suti huwezi kufanya hivi.
Hauwezi kunyosha ukawewe.
Unafanya hivi. Kwa nini wamefanya hivi?
Kama kiongozi anashindwa ku
Yes. Unajua kwa nini wamefanya? Hata kaunda koti. Kama nilivyokuambia, kaunda koti, mkono wa koti imekatwa kama koti, sio kwa bahati mbaya, ili kuipa hadhi, ili kuendelea kuipa hadhi kama koti. Unaona, ili watu wasichezee chezee sana. Ndio maana tukaweka vitu kama hivyo. Unatakiwa ujibehave kama diplomat. Yaani lazima uwe hivyo yani.
Yeah.
Lakini kaunda shati tumeweka hivyo kwa sababu kuna watu wanapenda kupendeza, ila sasa hawapendi kuvaa shati na suruali tu, wanataka wavae safari waonekane wawe smart. Ndio tukaleta vitu kama tukaomiti baadhi ya vitu cuttings na stuffs ambazo tunaweka ndani tukaileta mtaani.
Kilichofanyika, unajua kwa nini sasa hivi vijana wengi wanavaaga safari suti? Ni elimu kubwa imefanyika, ni research kubwa imefanyika. Kwa sababu gani? Tumelitoa kwa wazee. Kumbuka kijana yote ukimwambia safari suit, kwa watu ambao hawajui sasa hivi, ukimwambia kuhusu kuvaa safari suit hakuelewi kwa sababu anaona kama vile nitakuwa mzee au ni vazi ambalo limezoeleka la wazee.
Akuelewi.
Sasa kazi kubwa imefanyika sana kwetu sisi. Tumejaribu kutoa baadhi ya vitu. Kwa sababu safari suit kwa mfano kaunda zilikuwa na vifungo vitatu.
Kwa mfano kama zile kaunda alizokuwa anavaa Mwalimu Nyerere na hizi mnazotengeneza sasa hivi zina utofauti gani mkubwa, na kuna vitu gani ambavyo mmeviboresha zaidi ili kumfaa kijana huyu wa kisasa wa kidigitali?
Yes. Tumeboresha vitu vingi sana. Kwa mfano zamani walikuwa wanaweka silki, wanazungushia silki yote. Unaona? Alafu hata cuttings, hata tukaongeza na vifungo. Unajua vingine vilikuwa vitatu, vinne tu, alafu ilikuwa na likola hapa juu. Kitu hapa tu inaishia hapa pap basi.
Basi.
Lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, tunajaribu kuboresha iwe simple, lakini isibadilishe maana ya safari suit au safari coat. Unaona, isibadilishe maana. Sasa tumekuja taratibu taratibu, tukafanya research, tukaanza kuvaa, unavaa short sleeve, unavaa slim fit. Unajua zamani walikuwa wanavaa marefu. Unaona?
Makubwa mapana.
Wao issue ya smartness, issue ya muonekano ilikuwa haipo. Wao ni comfortability.
Lakini si ajabu kwa kipindi kile ilikuwa bado, yani ilikuwa ni fashion, unajua fashion zinaenda zinarudi.
Ilikuwa ni fashion of course.
Kwa hiyo unaweza kukuta walikuwa wanavaa kubwa kwa sababu ilikuwa ni fashion ya kipindi kile.
Licha ya fashion no, kuna wengine we fashion mikono iko huko. Fashion inafunika mikono. Of course kuna fashion zingine unaona kabisa huyu mtu kavaa fashion, lakini kuna nguo zingine mtu akivaa unaona kabisa huyu hajui kitu. Unaona? Ndio hivyo. Zamani walikuwa wanavaa tu basi, yani kulikuwa hakuna mwamko mkubwa hivyo. Kulikuwa hakuna internet, tukaanza hivyo. Unashona, unafanya slim fit, unapiga picha, unaenda kwenye media, unatangaza umevaa slim, umevaa. Unajua hata mimi nilivyovaa hivi, lengo langu sio kwamba navaa naenda kanisani hivi. Sometimes nataka ni attract kundi fulani hivi la vijana ili na wao wawe smart. Wasiende tu kwenye t-shirt na jeans. Hata watu ambao wanatoka vioni wana graduates hao.
Wanavaa kaunda.
Lazima no, ni lazima tuwape elimu ya uvaaji. Ukivaa hivi, kwa mfano umevaa safari suti, unaenda kwenye interview kwenda kuomba kazi na mtu kijana ambaye amevaa t-shirt na jeans, hata ule mapokeo kunakuwa na utofauti.
Lazima kuna utofauti.
Hata ile credit compliments ambazo anapata yule wa kaunda na wa t-shirt na jeans tofauti tofauti.
Kabisa.
Ndio maana tunajaribu kupush mtaani ili angalau watu waonekane smart.
Kuna kuvaa kutokana na muktadha, yani kwamba nikienda kwenye sherehe naweza nikavaa nguo aina hii, na nikienda ofisini naweza kuvaa nguo aina hii, nikienda tu kwenye matembezi ya kawaida naweza kuvaa nguo aina hii. Je, katika kaunda suti linaangukia vazi hili linaangukia katika muktadha gani? Kwamba naweza nikalivaa kwenye sherehe, naweza nikalivaa na kwenye ofisi au inakuwaje? Kwa sababu kwa mfano kama kwenye suti, mimi najua suti naweza nikavaa suti ofisini, lakini nikabadilisha tu vivalio nikavaa labda tai ndefu nikaenda ofisini. Lakini ukibadilisha mtu ukivaa bow tie utaenda kwenye sherehe. Kwenye kaunda inakuwaje?
Kwenye kaunda na pia kote kote. Sema tu kinachogomba hapo ni kwenye tukio lipi. Unaona?
Ndio.
Kama matukio ni ya usiku, tukio la usiku la nini? Labda kwenye hafla, labda ya kwenye labda tuzo, harusi.
Labda si harusi.
Harusi kuna rangi zake na kuna cutting zake na kuna design zake tofauti na za ofisi.
Ndio.
Of course unaweza ukatumia tu kwa sababu ni multipurpose. Lakini sasa kwenye harusi unaposhona safari suti au kaunda koti, ni lazima, kwa mfano mteja anapokuja kwangu, ni lazima nimuulize ni ya tukio gani au kuvaa tu ofisini. Kuna diplomatic color,
Kwa mfano kama hizo rangi za kidiplomasia ni rangi gani hasa ambazo mtu akienda atavaa ofisini?
ni rangi zile ambazo ni rangi zote ambazo hazikeri, hazishauti. Dark blue, black, charcoal grey, zipo nyingi ambazo emerald green ambazo hazikeri, ambazo hazishauti, hazina mambo mengi.
Huwezi ukavaa kaunda suti ya njano ukaenda nayo ofisini, haitafaa.
Unavaa sema tena inategemea ni ofisi ipi.
Ipi?
Serikali au ya kwako ya kawaida. Bwana unavaa. Of course hata sasa hivi watu wameshaamka, kuna mwamko mkubwa. Kwa mfano wanaume walikuwa wanajua tu kuna rangi mbili, black na white. Black, white, blue. Basi hawajui rangi zingine. Color blinders, yani wapo wengi sana yani. Lakini sasa hivi angalau kuna mwamko, mtu anajua kuna emerald green, kuna pistachio, kuna zipo rangi nyingi sasa hivi watu wanavaa na wanaona kabisa kumbe nilikuwa sijui. Yes, Sasa kama ulivyosema, usija kujibu swali lako, kama ulivyosema
Sijui kuhusu hizi rangi. Ndio.
kazini na kwenye shughuli, labda kwenye harusi, kaunda suti inatumika kote kote, hasa kwa wanaume.
Ndio.
Kwa mwanamke, kwa mfano, kama unaenda kwenye harusi, my friend, uvae kaunda suti haiji, haiwezi kuja, lakini wanaume fresh tu inaenda.
Hapana. Hapana.
Otherwise labda uwe ni wewe ni labda designer au uwe ni fashionista ambaye mwanamke unajaribu kuonyesha watu iko hivi, lakini kwa mwanamke rangi, mavazi yanajulikana ya usiku, rangi ambazo zina shout, glitz, lace, nini nini hivyo.
Unajaribu kuonesha. Ndio.
Lakini kwa wanaume, iwe ni ofisini, iwe ni kazini, unaweza ukavaa kaunda suti yako vizuri tu. Kwa mfano wengine wanajua, wanaamini kwamba kitambaa kizito ndo quality. Na kati kuna vitambaa yale ya shule ya wanafunzi mazito, lakini quality yake ni ndogo sana.
Kuna watu wanaamini hivyo. Sio nzuri.
Lakini kuna kitambaa kinaitwa Pronto, Eclipse, Cashmere zile ambazo zinatoka Italy na Uturuki. Mita moja inaenda mpaka 70,000 mpaka 120,000 per mita. Unaona? Lakini ni vyepesi. Ni material ambazo zimetumika. Kuna material ambazo ni tunaziita natural fabrics ambazo zinatumika sana, ni quality ile ya natural, maana yake ni vitu asilia vimetumika kutengeneza vitambaa.
Vya asili.
Quality yake ni juu sana. Unaona, kama kotoni, kama hiyo nimekwambia Pronto, Cashmere hizo, unaona. Lakini kuna zile acrylic, kwa mfano kuna hizo artificial ambazo zinatengenezewa maabara. Hizo kidogo sometimes yani huwa ndo tunazotumia sana sana kama polyester, nylon hizo, unaona. Lakini sasa zinakuwa zimechanganywa changanywa sana.
Changanyika.
Ile bei yake kidogo iko chini, iko chini.
Chini.
Na ndo tunazotumia sana, ndo tunazotumia
Na vitambaa ambavyo viko vinatokea katika mazingira asilia, yani inatoka kwenye pamba na vitu vya bambuu.
bamboo hizo.
Inakuwa ina katika hali ya hewa inakuwa inasaidiaje especially katika jiji la Dar es Salaam ambalo lina joto sana?
Kwanza ukivaa vitambaa ambavyo vimetengenezwa na tuseme sufi na tuseme pamba, hauwezi kuwashwa mwili. Hivi vinyweleo hivi vinapumua vizuri, hauwezi kupata harara, sijui magonjwa ya ngozi, unaona? Ni vitu vingi, ni faida nyingi sana unapotumia zile natural fabrics katika mwili wako, katika kuvaa, tofauti na kuvaa artificial. Ukinunua nguo lazima usome, kuna kile kinani cloth label zile.
Na wengine waga wanazikata, nasema kinaniumiza umiza.
Unakata, haujasoma combinations, mnyumbuliko wa materials. Wanaandika kabisa kuna acrylic, kuna nylon sijui asilimia fulani, kuna polyester asilimia fulani hivyo. Sasa hiyo inasaidia. Unajua wabongo wengi tumekosa, sio wote, tumekosa ule uelewa na elimu ya kusoma.
Lakini kwa namna nyingine nyinyi sasa wabunifu wa mavazi au madaktari wa mitindo, ndo jukumu lenu kuwafundisha wananchi au kusema jamii kuhusu haya maswala. Na unatumiaje platform zako kwa mfano kama za social media kuwaelewesha watu kuhusu haya maswala ya mavazi?
Sijaanza leo kuelimisha. Nimekuwa nafanya na media nyingi sana. Na mimi siendi kusema hey, mimi nashona nguo bwana, mimi ni fundi. No. Of course mimi nina elimu hiyo na nimesoma. Ni lazima kama designer, ni lazima kama ni fundi, ni lazima kama watu ambao na bring some effects kwa jamii, ni lazima na mimi nitoe mchango wangu wa elimu kwa watu. Kile kitu ninachokifanya ni sawa, wanasema uvutaji wa sigara ni kwa afya yako, lakini wanakuuzia.
Ni hatari kwa afya yako. Ndio.
Sasa mimi nakwambia kabisa jamani, ukivaa material hizi zina madhara, bei yake ni hii. Nipe tu hivyo bwana, natumia siku moja tu, hiyo hiyo, twende, lakini nishakwambia iko hivi.
Nimeshakwambia.
Muonekano tu ni moja weapon kubwa sana, yani sema watu wajui. Ule muonekano wako tu wa nje unamfanya mtu either akuheshimu au akuogope au akushushe au asiongee na wewe vile vile au upate deals kutokana tu na muonekano wako. Unaweza ukawa na muonekano mtu bwana, nakuja na sign labda contract na mtu fulani hivi, anakuona umevaa jeans, umevaa makanda mbili au uko shabi, anaweza akabreak ile contract ya bwana, kumbe una akili zako na ni mtaalamu na ni mtu mkubwa.
Hawezi
Ila sasa watu hawaelewi kama muonekano ndo first impression code ya kwa nani kupata kazi au kufanya chochote kile kwa mtu kwa upande wa pili.
Ndio.
Hii inaitwa kaftan, not kaunda.
Na ipi ni kama? Hii si kaunda, hii ni
Si kaunda, hii ni kaftan style au tunaita casual. Hii Nigeria, kule Nigeria wao wamelijaongeza amekuwa marefu kama makanzu. Umeona yanakuwa marefu alafu na suruali yake inakuwa hivi.
ndio zile unavaga makuwa na marefu hivi afu na lisuruali lake.
Lakini sisi tukaona no, tusiende hivyo. Na sisi tuwe hivyo hivyo kwa sababu ni wenzetu, ni wa Afrika wenzetu.
Tuwe tofauti, tukaifupisha hivyo na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo ni yes, inakuwa ni siri ya kampuni.
Ukaongeza nakshi nakshi kidogo. Kuna nyingine ulikuwa unataka kunionyesha hapa.
Nataka nionyeshe nani hii kaunda suti. Ukisikia kaunda koti, umeona kaunda koti, umeona inakuwa either inakuwa half, umeona hii inakuwa na silki, inakuwa na hapa
Hii ndo kaunda koti. Kwa ndani kunakuwa kuna silk.
kunakuwa na silki, alafu kwa mbele tu, lakini huwa kuna watu wanahitaji kwa nyuma hatoi kwa sababu ya labda joto, unaona huwa wengi huwa hawahitaji.
Kwa nyuma. Okay.
Ukishaweka kwa nyuma inakuwa haina tofauti tena na suti. Joto kali kwa sababu hii unavaa siku nzima, kwa inakuwa ngumu. Umeona hata finishing, umeona hata huku kuna tunaita shoulder pad.
Zile za kunyanyua kidogo mabega.
Yes. Ile kuleta smoothness fulani hivi. Umeona ilivyo. Umeona, alafu kitu kingine tofauti ya kaunda koti na kaunda shati. Kaunda koti mkono ndio unafuata bega. Mkono, umeona huu mkono? Yaani tunasema sisi kama mafundi tunasema mkono sio sehemu ya nguo hii. Umeona imekuja mkono umekuja tu ukajipachika pap. Umeona hili? Yes.
Tofauti kabisa.
Mtu unaweza kuchomoa pap ukapachika. Ile ndio inaleta ile smoothness na smartness. Hivyo unaona ilivyo, iko smart hii nguo. Ina muundo wake wa kipekee. Umeona ilivyo?
Kabisa.
Na kola yake inakuwa ni kola tofauti na suti. Kola yake inakuwa kama shati lakini inakuwa na nani tofauti hivi. Hata na cutting, umeona na cutting yake.
Kwa hiyo yani inakupa, yani iko kama suti kabisa. Hebu naomba nifungue niangalie.
Haiko kama suti. Haiko kama suti.
Kwa design fulani.
Inakushumia design kwa hapa tunaweka kwa sababu ya hapa mgongoni. Umeona, lakini chini huku nyuma hakuna kitu, hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Yes.
Ili kumpa mtu comfortability, asijisikie joto sana.
Comfortability, yes, yes.
Nzuri sana.
Ndio hivyo. Umeona zote ziko hivyo, umeona kama hii na yenyewe ni kaunda koti. Yes.
Mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea na PAMBE na tupo na Mr. Pop au Jose ambaye ni engineer wa masuala haya na dokta wa masuala, daktari bingwa wa mavazi, sana sana vazi hili la kaunda ambalo limempa umaarufu sana daktari huyu.
Bingwa wa mavazi.
Daktari, nataka nikuulize swali moja ambao naulizaga sana madesigner au wabunifu wa mavazi wengi. Kwa namna gani unaweza kumanage muda wako na kufikisha nguo za watu kwa muda ule unaotakiwa, ili mtu asiwasije wakaja hapa wateja, kila mtu anadai nguo yake ambayo ulitakiwa kumpa hiyo siku?
Kitu cha kwanza kabisa ni tuliangalia yale malalamiko ya wateja mtaani kuhusu sisi mafundi. Moja ya vitu ambavyo tulipigana navyo sana ni time management, ule muda, kumanage muda wa kazi ya mteja. Tangu nakutana naye, anakuja ofisini, unampima, unaanza mchakato wake, ndio vitu ambavyo tunaangalia sana. Na haiji tu kwa sababu umechukua kazi ya mtu then nakupa siku 3 siku 5 uje uchukue. No. Inategemea na watu walioko nyuma yako, umewaandaaje. Watu wangu wote tuliofanya nao kazi au tunaofanya nao kazi, huwa wanapoingia kwenye production, huwa siku zote tunaangalia muda. Lile swala anakutoka nalo mtaani, anasema mteja kwetu ni wa kawaida. Unaweza ukachukua nguo ya mtu, ukachukua na hela ya mtu ukaiweka hapo. Kumwambia mtu njoo Jumatano fresh, alafu simpigie simu sijui nini bwana, umepatwa na tatizo lolote, ukaona kawaida tu, akija nitamwambia bwana kitu fulani hivi sijanunua au material nimekosa. Haujawasiliana naye, umeshampa Jumatano, Jumatano yeye mteja anajua kabisa anakuja, naenda kupata nguo, anakuja hujafanya chochote. Ni vitu ambavyo tumekaa tukaangalia kilichokuwa kinasababisha ni nini. Of course ilikuwa moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinasababisha ni elimu. Elimu alafu na ile passion ya kazi ambayo unafanya. Na una objective yako, lengo lako ni nini? Unaona? Hii ni kampuni. Sio mtu mmoja tu anasema bwana anachukua kazi ya mtu anafanya, ufanye usifanye, umechukua hela za watu una no.
Unakimbia.
Kwa hiyo lazima tuangalie mambo mapana. Tuangalie jamii inatuangaliaje, tuangalie sisi wenyewe lengo letu ni nini, wafanyakazi wetu lengo letu ni nini. Unaona? Kitu kikubwa ni time management. Ili ukitaka kufa, kitu chochote ambacho unafanya, ukitaka kufeli kwenye maisha ni muda.
Mr. Pop, tunashukuru sana. Tumekuwa na mahojiano mazuri na umetuelezea kwa undani zaidi kuhusu kaunda suti, na natumaini watazamaji pia wamepata kujifunza kuhusu kaunda suti. Tunashukuru sana na tunakutakia kila la heri katika safari yako hii ya ubunifu wa mavazi.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya PAMBE kwa leo, na ni matumaini yangu utakuwa umejifunza mambo mengi sana kuhusu kaunda suti, na tulikuwa na mbunifu wa mavazi kutoka hapa nchini Tanzania anayejulikana kama Pop Fashion. Kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Rose Masaka, aliye nyuma ya kamera ni Abdul Malik pamoja na Hamisi Mwege. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Kwa heri.